Majina naitwa James Msigwa, ni Mtanzania ambaye naishi Malawi. Nipo huko kikazi na ni shabiki kindakindaki wa Simba. Kwanza tunawakaribisha sana, na ilikuwa ndoto yetu kubwa sana, na tulikuwa tunaomba kwamba siku moja timu yetu ya Simba ije ipangwe icheze na timu yote Malawi. Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu, hatimaye Simba imekuja kucheza na Big Bullets. Hii Big Bullets ni watu ambao wanaongea sana mashabiki wake huku. Tukamwambia subirieni, mtakuja kufundishwa mpira na timu ya Simba. Kiukweli leo Simba imekuja, tuko pamoja toka Simba imeingia, tulienda kuwapokea airport, tukafikisha hotelini na mpaka leo tuko pamoja.
Pengine kwa Malawi wanaiongeleaje klabu ya Simba na wakiifanisha na timu yao ya Nyasa Big Bullets?
Kwa Malawi timu ya Simba wanaifahamu vilivyo na wana wasiwasi mkubwa sana kwamba timu yao inaweza ikapigwa kipigo cha mbwa koko.
Kwa upande wa Simba inajulikana kuna wachezaji ambao tayari ukitaja jina lake tu huku Malawi wanajulikana, mfano ukisema Peter Banda. Vipi kwa upande wa Nyasa Big Bullets, wachezaji gani hasa pengine ni hatari na majina yao ni makubwa na wanaimbwa sana katika klabu hiyo?
Kuna mchezaji wao mmoja wa Nigeria anaitwa Babatunde, ndio mchezaji tishio kwenye timu yao, na baadhi ya wachezaji wachache kidogo sana ni tishio, lakini hawataweza kushinda mziki wa Simba. Wajipange kiukweli.
Wewe umeishi huku na unasema kwa kikazi na unaijua Big Bullets kwa sababu ipo katika ligi ya nchini Malawi. Vipi ushindani wao na waenda kukutana na timu ambayo pia ina ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania, hapa nawazungumzia Simba?
Kwa ushindani wa Big Bullets kwa huku Malawi kiukweli inafanya vizuri na ndio inaongoza ligi na ndio ilichukua makombe mengi zaidi kwa huku Malawi, lakini huwezi kufanya.